Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Ikiwa ni mwendelezo wa kampeni ya Chawote ya kampuni ya Tigo, mpaka sasa imefikia zaidi ya washindi 17,000. Hayo yamesemwa na Mary Audax Ruta ambaye ni meneja wa wateja maalum Tigo Pesa, wakati akikabidhi hundi ya shilingi milioni 1 kwa washindi hao jijini Dar es Salaam iliyoshuhudiwa na waandishi wa habari. Wakizungumza washindi wa kampeni hiyo wamesema kwamba zitasaidia katika malengo yao ya kibiashara.
Nilipigiwa simu juzi na kutangazwa kuwa mshindi wa milioni 1 kwa promotion ya Chawote. Nilifurahi sana kwa sababu nimekuwa nikifanya miamala ya kununua kifurushi pamoja na lipa namba kwa muda mrefu, na kitendo cha mimi kupigiwa simu nilifurahi sana.
Nilipigiwa simu nikatangazwa kuwa mimi ni mshindi wa Chawote wa milioni 1. Kwa hii pesa nitakayoipata itaniongezea mradi wangu wa malishe, kuongeza kukuza biashara yangu.
Juzi nilikuwa nimekaa tarehe 16 nikiwa niko nyumbani naangalia movie. From nowhere nikapata simu kutoka Tigo Pesa. Napigiwa simu naambiwa bana, naongea na Godfrey, nikamwambia ndio. Sisi tunaongea kutoka huduma kwa wateja, ni mshindi wa Tigo Pesa Chawote. Nikauliza maswali, vipi nitaipata hii pesa? Nikaambiwa utafika makao makuu ya Tigo, hapo ndipo utakapopata pesa yako.
Tuendelee na Kurasa. Inaelezwa kuwa usafirishaji wa abiria kwa kutumia pikipiki almaarufu bodaboda ni kazi kama zilivyo kazi nyingine zinazofanywa na wananchi, limradi sheria haivunjwi. Hivyo kazi hii imetakiwa kuheshimishwa na kutambuliwa na serikali kwa kuwa wengi wao ndio wanaitumia kuendesha maisha yao kwa kufanya kazi hiyo. Wakizungumza na Kurasa hii leo, baadhi ya wananchi wa mji mdogo wa Mererani wilayani Simanjiro wameishauri serikali kutambua rasmi kazi hiyo, huku wakidai kuwasaidia sambamba na kueleza changamoto katika shughuli hiyo.
Tulikuwa tunaomba serikali iweze kuwatambua hawa watu kwamba ni watu ambao pia wanaweza kuisaidia jamii au jamii hii ya Kitanzania hususan katika mambo ya usafiri.
Unakuwa umepaki kijiweni, unakuja kukutana na maaskari, wanakuja wanakukamata, lakini ukienda kucheki makosa ya msingi wanayokuambia hakuna, ila wakichukua pikipiki wakifika pale wanakupiga faini 10,000.
Vijana hawa ambao wanatoka shuleni wanapoingia hawana elimu ya kuendesha vyombo hivi vya moto moja kwa moja, wanaingia kwenye sekta hii ya bodaboda. Kwa hiyo tuangalie jinsi gani ya kuiboresha, ni pamoja na elimu.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Watumiaji wa barabara ya taifa wameiomba serikali kuweka mitaro pembeni mwa barabara hiyo ambayo imekuwa inatumika kupitisha viongozi mbalimbali na timu kubwa kutoka nje ya nchi kuelekea katika uwanja wa Mkapa na Taifa. Wakizungumza na Kurasa wamesema kuwa ni aibu kwa jinsi ulivyo muonekano wa barabara hiyo ambayo mvua zikinyesha basi changamoto ni kubwa kwa watazamaji na wananchi wanaokuwa wamekuja viwanjani, wakiomba sasa serikali kuitazama barabara hiyo upya.
Maoni yangu kwa njia hii hapa, tunaomba tuwekee mitaro, maji yakijaa hapa yanaathiri sana barabara, watu wanapata ajali ajali, na hata muda mvua zinanyesha, kuna watoto wengine ni wanatumbukia kwenye mabwawa.
Yani uwanja wa Taifa unajaza watu wengi sana na inafanyika matamasha mbalimbali. Kwa ushauri wangu kwa eneo hili wangeweka mitaro, basi watu wangekuwa kidogo, kungekuwa na ustaarabu, kwa sababu wanakuja watu aina mbalimbali huko.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa.
Kurasa.